Baada ya kusema hayo, nimejaribu kuangalia kwa kitabu fulani hapa, nikaguswa sana, na nitaongea baadaye. Neno la Bwana katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 15. Mwanzo 3 mstari ule wa 15.
Mwanzo 3:15.
Somo la leo linasema ahadi yenye matumaini. Twende.
Nami nitaweka uadui kati yako
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo utakuponda kichwa,
Ehe, huo utakuponda kichwa na huo utamponda kisigino.
na wewe utamponda kisigino.
Asante sana. Ukiangalia Biblia ile ya Kiswahili cha Kisukuma inasema hiyo, neyo nagotola wanishi ahagate yako nonkema, ahagate ya myarwa wako no wakwe. Omyarwa wakwe akokotobagula ontwe goko nango okongulaja eishigina lyakwe. Ahadi inatangazwa hapa. Moja ya ahadi kubwa inatangazwa ni ahadi katika kitabu cha Mwanzo. Hii ndiyo ahadi ya kwanza Mungu kutoa kwa mwanadamu. Kati ya ahadi yenye matumaini, katikati ya watu waliovunjika moyo, watu waliokata tamaa, watu warudi nyuma, watu ambao wako uchi, watu hawana cha kufanya hiki wala na kile, watu ambao wamekwenda mbali. Ahadi ya kwanza inatamkwa katika kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 3 na ule mstari wa 15. Na neno hili linakwenda, hili ni tangazo la pambano, tangazo la pambano kati ya nguvu za giza na nguvu za wema, nguvu za nuru, kati ya nguvu ya wema pamoja na uovu. Na nguvu hizi za uovu huleta kukata tamaa kwingi, magonjwa, maafa na hata vifo katika ulimwengu wetu. Ipo nguvu ya haki ya Mungu inayoleta furaha, inayoleta amani, inayoleta afya na uzima katikati ya watu wa Mungu wanaomcha Bwana. Ipo nguvu ya ajabu. Ahadi hii ya kwanza kabisa leo inanifanya nitamke maneno haya ya kwamba ni ahadi isiyo ya kawaida, ahadi ambayo unapaswa uifuatilie vizuri. Moja ya ahadi ambazo ziko nyingi, lakini ahadi hii ni ya pekee kwangu, ni ahadi ya pekee kwako, ambapo tunapanga kwenda, tunapanga kujihusisha. Hatuwezi kujihusisha kama tutatambua ahadi za pekee ambazo ziko mbele yetu, ambazo pamoja na hatari, pamoja na vita, maana inapotangazwa vita, inapotangazwa pambano, pambano hili sio la kawaida, pambano hili ni halisi. Na nakwambia kwamba kama hautaweza kujua namna ya kuomba ahadi na kudai ahadi, hautaweza kushinda pambano hili. Pambano hili ni zito. Na ndio maana watu wanapambana kila kukicha. Shetani anapambana kutuma majeshi yake. Na kama unavyosikia ndoa za ushoga, ndoa za jinsia moja za jinsia moja ambazo zinalazimishwa kwa namna yote, kwa gharama kubwa. Shetani anatumia gharama kubwa kubwa sana, akitumia matajiri, akitumia watu wenye mvuto kama waimbaji na wasanii, anatumia watu hao wenye uwezo, wenye ushawishi kuhakikisha dunia inarudishwa nyuma zaidi ya maili kadha wa kadha. Lakini nataka niwatie moyo mchana wa leo, pamoja na changamoto zote hizi, pamoja na changamoto hizi, pamoja na adha zote, pamoja na misiba hii ya ndoa za ajabu, anasema ya kwamba tumaini lipo, ipo ahadi ya Bwana. Ninakutia moyo, mwenyewe alianzisha hii ndoa yupo.
Zaidi ya ahadi, msomaji mmoja na mwanazuoni mkubwa katika kitabu katika kanisa hili anayeitwa John Loughborough. John Loughborough aliyesoma Biblia yake katika Agano la Kale, aliyeitembelea akasoma Biblia zaidi mara 69 Agano la Kale, akaisoma Agano la Kale kuanzia Mwanzo mpaka Malaki, akaisoma mara kwanza, akaisoma mara ya pili mpaka mara 69, akakaa chini. Alichokuwa anafuatilia ni nini? Anajaribu kuangalia ulimwengu ulioharibika, ulimwengu ambao umechoka, ulimwengu uliokata tamaa, kwamba kuna tumaini lipo. Akagundua zipo ndani ya Biblia, Agano la Kale, ahadi za wakati uliopo na wakati ujao. Akagundua ndani ya Agano la Kale zaidi ya ahadi 2253. John Loughborough, ahadi 2253. Ndipo alipoangalia ahadi zile za wakati ujao, akagundua John Loughborough, msomi wa Biblia, katika Agano la Kale zaidi ya ahadi 791 ndani ya Agano la Kale. John Loughborough akaanza kusoma ahadi, akaanza kusoma Biblia, Agano Jipya, kama alivyosoma John Andrews. Alisema ya kwamba alipoanza Agano Jipya akasoma mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara 71 akatulia. Akaanza kuandika na kuainisha ahadi za wakati uliopo na wakati ujao. John Loughborough, msomi wa kanisa hili, akagundua ndani ya kanisa ya Agano la Jipya kuna ahadi 754 za wakati uliopo. Wakati ujao akagundua ndani ya kitabu kile Agano Jipya, akagundua zaidi ya ahadi 253. Ndipo alipozijumulisha zote. Agano la Kale akagundua kuna ahadi 3044. Akagundua Agano Jipya lina ahadi 529. Jumla ya ahadi zote 3571. John Loughborough msomi ndiyo watu wa kwanza kuandika kanuni ya kanisa katika kanisa hili. John Loughborough, Biblia yake imewekwa kama kumbukumbu na ukumbusho pale katika maktaba kubwa ya wamishonari katika makao makuu ya kanisa hili la Waadventista Sabato, kanisa la kitabu, kanisa la Waberoya, kanisa la watafutaji, kanisa la watu wa maandiko. Imewekwa pale kama kumbukumbu, zikiwa zimeorodheshwa zote ahadi 3571 ndani ya Biblia. Ahadi gani ambayo una wasiwasi nayo? Nataka nikukumbushe kwamba mambo machache katika siku ya leo. Ahadi hii ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo 3, hii ndiyo ahadi ya kwanza kabisa, ndiyo ahadi inayoleta tumaini la pekee sana kwa Adamu pamoja na Hawa waliokuwa wamekata tamaa kwa sababu ya dhambi iliyovuruga utaratibu wa Mungu, dhambi iliyoharibu tumaini lao. Hivyo Musa anaandika na kumbukumbu na tumaini la vizazi vyote, na kwamba kumbukumbu hili litakuwa linamuhusu kila atakayezaliwa, kila mwanadamu atakayezaliwa na mwanamke. Tumaini hili linamhusu yeye mwenyewe. Na ili kwenda mbinguni, ili kushinda na kupata tumaini hili, ni sharti apambane. Pambana. Kila kukicha tunapambana. Kama unapambana katika maisha, kwa kwamba unasoma upate maisha mazuri, unapambana upate chakula, unapambana upate mazuri ya maisha, unapambana upate mke bora, unapambana upate mtu mume bora, unapambana upate nguo nzuri, unapambana upate vitu vizuri. Anasema unapambana upate nyumba nzuri. Anasema lipo pambano la kiroho ambalo kila mtu linamhusu apambane na inampasa alishinde. Pambano, pambano, pambano limetangazwa. Pamoja na nguvu zote za uovu, Bwana ametangaza. Mzee Simeoni aliyebeba mtoto, aliyempakata mtoto Yesu kwa mikono yake, anasema Macho yangu yameona wokovu wako. Na huyu anasema haishi tu hapo, anasema kuna tumaini kwako na kwangu hii leo. Maana anasema tumaini ilipo kwako na kwangu kupitia kwa Kristo Yesu. Maana anasema wokovu ameubeba mikononi, na wewe wokovu u mikononi mwako. Mwambie jirani yako umepakata wokovu. Naposikia neno la Mungu, wokovu mikononi mwako. Ole wangu mimi maskini, nimeuona. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Isaya anazungumza, ole wangu, ole wangu maskini, macho yangu yamemwona Bwana. Tena ameketi katika kiti cha enzi, na hata mimi nimeshangaa vazi lake limetanda. Nataka siku ya leo nikutangazia kwamba anasema ya kwamba tuna uwezo wa kushinda dhambi na majaribu na kumpiga na kumponda kichwa leo shetani. Na hata siku zote tunao uwezo, tumetangaziwa wa kuponda kichwa. Tena nasema kwa kibiblia Kisukuma lile nasemaje? Kuntobagula, kutobaguluntwe. Haleluya! Una uwezo umepewa, una nguvu umepewa, lakini siri hizo nguvu Bwana ametangaza. Na hata Sulemani anashuhudia katika Wafalme wa Kwanza sura ya 8 ule mstari wa 56 na 57, anasema nini msomaji? Haraka haraka, alafu utafungua Petro wa pili haraka haraka, twende haraka.
Wafalme wa Kwanza
Wa Kwanza 8 mstari wa 56 na 57, anasema nini mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Sulemani?
8:56.
Anasemaje hapo?
Wafalme wa Kwanza.
Falme wa Kwanza, neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake watu nini?
Biblia inasema, na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake kustarehe.
Amewapa watu wake kustarehe. Watu wa Mungu, nataka niwaambie, haijalishi. Mtu mmoja akasema, it doesn't matter Satan dribbles you, dribbles you, dribbles you like a basketball, but there is one day, haijalishi shetani atatudunda dunda, atatudunda dunda kama mpira wa kikapu, ipo siku moja tutastarehe. Haleluya.
Amina.
Kama tulivyokaa leo, ipo siku moja atatudunda kwa magonjwa, atatupiga piga kwa uzinzi, atatupiga piga. Anasema ipo siku moja mpira unapodunda wa kikapu, siku moja unapaa unakwenda juu. Haijalishi atakudidimiza uende chini, uende chini, ipo siku moja utakwenda juu, ipo siku moja utakwenda juu.
Amen.
Anasema Mungu amewapa kustarehe. Maadventista amepewa kustarehe. Ulimwengu uko kazini, serikali ziko kazini, leo hazina sabato, dunia imekwenda mbali, watoto wengine wako shule, wengine wako kwenye mitihani. Na nawaambia kwamba Mungu amekutangazia, amekutangazia kustarehe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Twende mwanangu, twende haraka.
Alikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema,
Halikukosa kupatikana neno lolote, ndio katika ahadi yake njema aliyoiahidi kwa mkono wa Musa mwenyewe, kwa mkono wa Musa mtumishi wake.
katika ahadi yake njema aliyoiahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake. Bwana Mungu wetu
Bwana Mungu wetu, Waadventista, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu waimbaji, Bwana Mungu wetu wachungaji,
na akae nasi, na akae nasi, na akae nasi, na akae nasi,
Bwana Mungu wetu washiriki, na akae nasi
na akae nasi kama alivyokaa kwa baba zetu,
kama alipokaa kwa baba zetu, ndio asituache wala asitutupe,
asituache wala asitutupe, aielekeze mioyo yetu kwake,
aielekeze mioyo yetu kwake.
ili tuende katika njia za.
Haleluya!
Amina.
Ili twende kwenye nini?
Njia zake.
Kwenye njia zake. Haleluya!
Amen.
Mmeshafika 57,
Nimesoma mpaka 54.
54.
58.
Mungu akubariki.
Amen.
Mungu ni mwema sana. Petro wa pili 1, Petro wa pili 1 mstari wa 4, rafiki, haraka haraka.
Petro wa pili
Wa pili 1 mstari wa 4.
1:4, Biblia inasema, tena kwa hayo
Anasemaje? Tena kwa hayo Ya nini wapendwa?
Ahadi kubwa,
Ahadi kubwa mno
za thamani, ili kwamba kwa hizo tupate kuwa
za thamani, ili kwamba kwa hizo tupate kuwa nini?
washirika wa tabia
Washirika wa tabia ya Bwana mwenyewe ya uungu.
ya uungu,
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hebu malizia vizuri.
Anasema mkiokolewa na uharibifu,
Mkiokolewa na uharibifu wa ngono za jinsia moja, mkiokolewa na uharibifu wa mitala, mkiokolewa na uharibifu wa pombe, mkiokolewa na uharibifu wa dunia iliyochanganyikiwa, mkiokolewa na uharibifu wa miziki ya kidunia, mkiokolewa na uharibifu wa kila aina, Bwana anatangaza ahadi kubwa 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 yenye thamani kwako.
Amen. Amen.
Mamaliza hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ahadi Bwana ameahidi. Hiyo ni moja ya ahadi. Ahadi, ahadi, ahadi inayokuhusu.
Amen.
Pamoja na kuwa na ahadi nyingi hizi, ahadi nyingi kwa ajili yetu, changamoto na majaribu hutupata watu wa Mungu. Wapo wengi waliojaribiwa, wako wengi waliokutana na changamoto, akiwepo Daniel mtumishi wa Mungu, akiwepo Yusufu, wakiwepo wale vijana watatu, wako wengi waliojaribiwa, akiwepo mtumishi wa Mungu Ayubu, wako wengi waliojaribiwa, akiwepo mtumishi wa Mungu Elia, wapo wengi waliojaribiwa, watu wengi walijaribiwa, lakini habari njema ni kwamba wote walishinda.
Amen.
Hebu niangalie mtu mambo machache kwa Daniel kidogo. Daniel alikuwa miongoni mwa watu waliochaguliwa. Alikuwa ni mtu anayependwa sana na Mungu. Danieli alijaribiwa pamoja na kuwa ni kiongozi bora. Danieli alijaribiwa pamoja na kwamba alikuwa na sifa njema, lakini bado alijaribiwa. Na somo na kipengele kinachosema, kipengele cha kwanza kinasema imani yako lazima ijaribiwe ili ipate kutumainiwa. Mwimbaji lazima ujaribiwe ili upate kutumainiwa. Mhubiri lazima ajaribiwe ili apate kutumainiwa. Imani yake lazima ijaribiwe. Kila mtu lazima ajaribiwe. Mshiriki lazima ajaribiwe ili apate imani yake ipate kutumainiwa. Your faith should be tested to be trusted. Your faith should be tested to be trusted. Na wengine watabebwa, atajaribiwa kidogo anaanguka. Wengine atajaribiwa mara kadha wa kadha ataanguka. Mwingine atajaribiwa mara kadhaa hataanguka. Na hata yumkini akianguka ataamka. Kama mtoto anayeweza kukimbia akadondoka, akiamka anaangalia upande wa kushoto, akaangalia upande wa kulia, akiamka pale anajikumuta mavumbi, anasema bado safari inaendelea.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tumeimba wimbo umeenda gani nyumbani, taeleza baadaye. Alikuwa mwadilifu na mwenye hekima na busara, lakini Danieli alijaribiwa. Hebu ngoja nikwambie, Danieli 6 mstari wa 10 anasema nini? Danieli alipojaribiwa, aliwekwa pale, aliposema sema neno, yapo mambo kadhaa alipotaka kuchezewa, walipotafuta sababu ya kumkamata Danieli katika swala lake la imani, walipomtafuta pale ofisini. Leo wapo watu ndani ya kanisa ni viongozi wa serikali, ni viongozi wa idara fulani, lakini wamejaribiwa, wameanguka. Tena wamejaribiwa mara moja, wameogopa kwa sababu ya njaa. Wamejaribiwa kidogo, wameanguka. Wapo walimu tu, ni walimu tu, tena ambaye hajaoa hata waziri, amejaribiwa kidunchu, ameanguka. Lakini yupo mfanyabiashara amejaribiwa kidogo tu, biashara yake imeyumba kidogo, tayari amemwacha Bwana, ameenda kwa waganga. Yupo mtu mwimbaji amejaribiwa kidogo, naye amemwacha Bwana. Yupo mhubiri fulani amejaribiwa kidogo tu, naye amemwacha Bwana. Daniel anasemaje? Daniel sura ya 6 mstari wa 10. Neno la Bwana linasemaje kwa Danieli?
Neno la Bwana linasema, Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha
Danieli anasemaje hapo? Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutimu, yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, akaingia nyumbani mwake,
kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, madirisha katika chumba chake, na madirisha katika chumba chake,
akaingia nyumbani mwake, na madirisha yakifanyaje?
Madirisha katika chumba chake Yalikuwa yamefunguliwa.
Yalikuwaje? Yalikuwa yamefunguliwa.
Yalikuwa yamefunguliwa
Yalikuwa yamefunguliwa kuikabili Yerusalemu.
Akapiga magoti.
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali,
mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Haleluya.
Amina.
Yaani Danieli pamoja na majaribu anasema utaratibu ule ule, mwendo ule ule, mimi na Mungu, mahusiano yangu na Mungu yako pale pale, tena siwezi kuficha. Danieli anasema siwezi kujificha, haijalishi nitajaribiwa, haijalishi mambo yamekwenda, haijalishi wameandika, haijalishi wamepitisha, haijalishi nitaingia nyumbani kwangu, nitaingia chumbani kwangu kama ilivyo ada, nitamwomba Baba asubuhi, mchana na jioni. Ni sharti la Danieli kuomba, huwezi kubadilisha sharti la Danieli kufanya ibada.
Amen. Amina.
Kwa nini? Kipengele cha kwanza kinasema ondoa giza nyumbani.
Amina.
Ukiwa nyumbani ondoa giza, usijifungie, usifunge madirisha. Sikiliza, utakosa hewa, utakufa. Fungua madirisha. Na ndio maana watu siku hizi utakienda kwenye gesi wanataka chumba cha madirisha mawili. Fungua madirisha, watu wakuone. Ondoa giza ndani yako, chumbani mwako ondoa giza. Kuna watu wameweka giza, kuna watu wameweka giza, wameweka mitala ndani ya familia. Ondoa giza nyumbani kwako, ondoa ili maombi yajibiwe, ondoa giza.
Amina. Amina.
Wengine wamekuwa ni wachawi. Ondoa giza, weka wazi, ondoa giza.
Amina. Amen.
Imani yako isiwe na giza giza. Wasiseme huyu yukoje, huyu kweli yukoje. Achana nayo, simama imara, ondoa giza. Bwana anatangaza giza halituhusu sisi, sisi ni watu wa nuru.
Amina. Amen.
Toa giza. Kama umekuwa na mchafuko, ondoa.
Amina.
Hilo ni giza. Huwezi ukaenda ukajihusisha, huwezi ukaenda, watakushangaa. Ondoa giza la uongo, ondoa la ufitini, ondoa, ondoa la kiburi, ondoa la usindikizaji, ondoa. Hilo ni giza, ondoa. Daniel akasema nitaweka madirisha yangu wazi wazi. Jambo la pili kwa Daniel nalojifunza kwa Daniel, Daniel najifunza alidhihirisha kwa jamii kwamba hana shida. Idhihirishie jamii unayoishi, idhihirishie zengo unaoishi, dhihirishie kanisa unalosali kwamba hauna shida, hauna shida.
Amen.
Hata watu walisema, hata waliompanga kumkamata walisema huyu hatutamkamata, huyu kama ni kumkamata la sivyo tutafute sababu kwa Mungu wake. Lakini mwanaume hana shida. Kwenye swala la fedha yuko sawa, kwenye swala la uongozi yuko sawa, kwenye swala la hekima yuko sawa, kwenye swala la uongozi yuko sawa, kwenye swala la kuomba yuko sawa. Lakini tukitaka kumkwaza ni habari ya Mungu wake. Wakasema hatuna shida kwenye mambo mengine. Wewe mwalimu, wewe kiongozi, wewe mtumishi, wewe mfanyabiashara, biashara yako ondoa giza, utaweza kwenda.
Amina.
Ondoa giza, utajihusisha. Wewe mwanafunzi, ili ufanye vizuri katika masomo yako, ondoa giza.
Amen. Amen.
Wewe dhihirishia jamii, dhihirishia wanafunzi wenzako kwamba wewe ni mwanafunzi wala sio mwananzengo. Unajua kuna wanafunzi na wananzengo, wengine wanasoma wana mimba, wengine na wanafunzi wana viboyfriend, wana vigirlfriend. Hiyo ni giza, hautafika huko, hautafaulu, nakwambia hautafaulu. Ondoa, dhihirisha wanafunzi wako wewe ni mwanafunzi, wewe ni msomi. Dhihirishia wazazi wako, wazazi wanapotuma ada wanasema huyu ni mwanafunzi kweli kweli.
Amen.
Haijalishi. Jambo la tatu kwa kujifunza kwa Danieli, usibadilishe utaratibu wa ibada. Usibadili utaratibu popote utakapokwenda. Kuna watu, mtu mmoja amepangwa kuwa askari mahali fulani, juzi juzi tu amehamishwa. Alipokuja pale akakaa bila kujifunua kwamba ni Mwadventista, maana ni askari usalama wa taifa. Yuko pale, haendi kanisani. Wengine wako pale wanaenda, na hakuwa mmoja tu, yeye yuko pale, yeye anasema tu nami ni msabato, ni msabato, lakini haonekani kanisani.
Wewe niwaambie, juzi juzi ajali ilipotokea ajali, na yeye ajali haichagui, ilipomgaragaza kabisa akapigwa chini na mguu kaleta shida. Ngoja niwaambie, nataka nikwambie, alikwenda kanisani akiwa anajojera. What is kujojera? Anachechemea. Wengine mpaka apigwe kama Yakobo. Usisubiri mpaka uumie. Usisubiri mpaka upate kisukari ndio uombe. Usisubiri mpaka upate kansa ndio uje kanisani. Usisubiri mpaka uchoke ndio uje kanisani. Nataka niwaambie kwamba idhihirishie, usibadili utaratibu wa imani yako, ibada yako. Popote utakapokwenda, popote na Yesu nina furaha. Alitumako Yesu ndiyo raha. Asipokuwapo hapanifai, lakini akiwapo Yesu mimi sitishwi.
Amina.
Allah. Takiwa Waadventista wa namna hiyo ambapo watakwenda popote. Mchungaji anaenda popote, anakwenda hata kama ni porini, ili mradi wapo watu wa Mungu. Hawapo tu fisi, atakwenda.
Amina.
Hata kama fisi wapo, lakini watu wa Mungu wapo kama Baba Matongo, wapo na tembo, lakini kama wapo wa Mungu hapa, na mimi niko tayari. Na Masunga amesema atakuwepo hapa mpaka ng'anga ing'olewe na watu wa juu.
Amina. Amina.
Popote na Yesu. Jambo la nne la kujifunza kwa Danieli, acha kujificha ficha. Mwanamume, haleluya. Acha kujificha.
Amen.
Usifiche fiche maisha yako, weka wazi mambo yako. Someka. Someka. Kijana mmoja Mwadventista akashindikana kusomeka. Ameoa mwanamke mahali fulani. Huyo mwanamke naye akaona huyu ni mwanaume, kazi yake ni kupiga tai, kazi yake ni kuondoka asubuhi, hasomeki. Yule mwanamke alichokifanya ni kuweka njiti, huyu usizai naye mpaka asomeke. Mpaka asomeke. Ndugu zake, majirani zake wakaongea naye, sasa siuzae tu, siuzae tu jamani. Anasema siwezi kuzaa, nizae mtoto akateseke, nizae mtoto ambaye haeleweki baba yake, nataka baba yake asomeke, aeleweke, ndipo nizae. Muulize jirani yako, mwambie mkako, someka mama, baba someka. Kuna vitu vingi unakosa maana usomeki. Wanashindwa kujua wewe ni Mkristo, wewe ni Pentekoste, wewe ni Mwadventista, wewe ni Muislamu. Yaani wanashindwa kuelewa. Chagua upande mmoja, acha kujificha ficha. Bwana ameahidi kuwaokoa. Bwana ameahidi kuwaokoa. Na siku zote baada ya Daniel kufanyiwa fitina, alipofanyiwa mambo ya ajabu ajabu, sikiliza, mbingu zilishuka chini. Ngoja niwakumbushe, mbingu zilishuka chini baada ya Danieli alipotendewa hiana, alipotendewa mambo ya ajabu pamoja na marafiki zake, walipoandaa mazingira, simba wakanyima chakula. Baada ya wiki kadhaa wakanyima chakula ili wale mtu mmoja. Bwana akatangaza kupitia wale simba na malaika mtakatifu akasema, haiwezekani mtu wangu, na akapeleka hubiri kwa wale maadui. Malaika akaenda akahubiri kule. Wakati walipopanga kumtupia Danieli mule, kupanga kumtupia Danieli wauawe, wammalize, mtu wa haki, mtu wa imani, mtu wa Mungu. Hata kama dunia itapanga kutumaliza, haiwezi kutumaliza. Sikiliza, ahadi inasema Danieli alipopangwa kutupiwa mule ndani, mfalme hakulala. Lakini si tu kulala, kitendo cha Daniel alikuwa mle ndani ametupiwa. Kabla ya kutupiwa, malaika wa Bwana walitumwa ya kwamba wanaambiwa, nendeni haraka mkamwokoe Danieli. Danieli anaokolewa bila kujua. Sikiliza kilichotokea. Malaika akatuma akawahubiri simba. Simba hey, hey. Simba hey, hey. Mna njaa? Hey, ndio. Mnataka kula? Ndio. Subirini. Cha kwanza akiliwi. Zaka hailiwi. Mnamsikia simba? Hey! Kikija cha kwanza msile cha Bwana.
Amina.
Ila kuna mbote. What is mbote? Kuna chakula kingi, subirini. Sawa, sawa. Kwa sababu ya njaa ya simba, Danieli baada ya siku moja tu akaletwa, akadumbukizwa. Simba moja akajidai kelele. Wewe. Simba mkubwa akamwambia, wewe, cha Bwana akiliwi. Zaka hailiwi.
Subiri, Bwana amesema ahadi zake ni za kweli na za haki, atatuletea menyu.
Amina.
Simba watulia. Wakawa wanazungumza, Daniel ana enjoy mule, ana enjoy, Daniel ana enjoy kwenye simba, ana enjoy. Sasa baada hapo mfalme anaamka asubuhi, vipi bwana mkubwa, vipi uishi milele? Anasema hey, mfalme uishi milele. Hivi Mungu wako unayemtumikia, unayejihusisha naye, unayeomba mara kwa mara, hivi amekuokoa na makene ya simba? Akasema, mfalme uishi milele, mimi mtumishi wako sikuwa nakosa mbele zako na mbele za Mungu wangu. Mungu alimtuma malaika akawahubiri simba, simba wajanila.
Amen.
Sasa niko salama. Sema neno.
Amen.
Wanazangu, ondoeni jiwe. Kuondoa jiwe. Sasa waliopanga wote, hebu njooni hapa. Wakaja na watoto wenu njoo, na wake zenu njoo. Wanajua wanaenda kupandishwa cheo. Kwa sababu Daniel amefanyaje?
Ameliwa na simba.
Wanajua Daniel ameliwa na simba. Wanajua wanaenda kuongezewa madaraka. Wewe utakuwa waziri mkuu, wewe utakuwa waziri wa kilimo, wewe utakuwa ni wa nishati, wewe utakuwa ni wa hiki. Wakaenda pale, wewe ndio utakuwa mkubwa zaidi ya hawa. Cheo cha Daniel ni cha kwako. Wote wanakiwania. Sikiliza kilichotokea. Ghafla kwamba na watoto wenu wanajua sasa wanakuja kupewa tuzo. Nasikia yeye, mlichokifanya kwa mtumishi wa Mungu sio kizuri. Mpango uliopo ninyi muingie kwenye simba tuone. Wakabebwa wote na watoto wao na wake zao. Kumbuka afya ya waziri mkuu ilivyo nzuri. Kumbuka afya ya watu wanazaka inavyokuwa wanene. Kumbuka vitambi vya kina mama na huku walivyobarikiwa wanaokula zaka. Wakana watoto wao mashavu wakabebwa. Wanasema hivi, simba kwa sababu waliwaacha wenyewe, wakawaacha wiki mbili wasile, waliporushwa mle chini hawakufika, maana walikuwa ni pochopocho. Walipigwa wote wakadedi. Cha Bwana akiliwi. Mwambie jirani yako, cha Bwana akiliwi. Cha kwanza akiliwi. Usile cha kwanza hata kama una njaa, usile cha kwanza. Hata kama ni mtoto mgonjwa, usile cha Bwana. Hata kama ndoa yako itasambaratika, usile cha Bwana. Cha Bwana akiliwi.
Amina.
Baada ya hapo Daniel akatoka mwenye ushujaa mwingi. Kwa nini niwakumbushe? Kwa nini hili? Kwa nini kaburi? Lile shimo lilikuwa ni kaburi kwa Danieli. Ni makaburi ya wacha Mungu wametengenezewa. Kanisa la Mungu, ukisoma vizuri roho nabii, shetani ameandaa magereza, ameandaa mashimo kudumbukiza na kuwaua watakatifu wa Bwana. Sikiliza, hata kama utatupiwa kwenye gereza, hata kama utakufa, utazikwa, ipo siku moja Bwana anasema utatoka kwenye kaburi. Daniel akiwa amewekwa lile shimo liliashiria kaburi. Hata Yesu alitengenezewa mazingira hayo. Jambo la pili, lile jiwe lilikuwa ni kama kufuri na mlinzi wa Daniel asitoke, lilipigwa muhuri. Na ndivyo shetani anachotaka, ya kwamba injili isihubiriwe, injili isieleweke kwa watu. Lakini nataka niwaambie, injili itahubiriwa hata na marais. Usipohubiri wewe, rais mwenyewe atahubiri, kwa sababu ya mtu mmoja amekuwa mwaminifu. Nataka niwaambie, Daniel akawekewa lile jiwe kama Yesu alivyowekewa. Jambo lingine, kiwa Daniel mle ndani, wale simba waliashiria habari ya maadui. Maadui zetu wamewekwa kila pembe. Sikiliza, wako maadui kwa sababu ya msimamo, wako maadui kwa sababu ya kumpenda Mungu. Watabadilika imani zao kwa sababu unamcha Bwana.
Amen.
Watabadilishwa tabia zao kwa sababu unamcha Bwana.
Amina.
Simba walibadilishwa kula watu wa Mungu na kula vitu ambavyo vimeharibika. Rafiki yangu, vijana wa Waebrania wakiwa mle ndani wakakumbuka ahadi ya kitabu cha Isaya 43 ule mstari wa pili na watatu. Wakiwa mle ndani ya huo moto waliporushwa wakakumbuka, hey, hatuwezekani. Wakakumbuka. Hebu ngoja niwakumbushe ya ahadi. Wakiwa mle ndani wakatupiwa, na wakumbusha tu ahadi chache Kati ya 3571. Niwakumbusha ahadi. Soma baba.
Isaya 43:2.
Ana tatu.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe.
Katika mito
Utapopita katika mito, haitakugharikisha mwanangu.
haitakugarikisha. Uendapo katika moto
Uendapo katika moto, hautateketea.
utateketea, wala mwali wa moto.
Sikiliza, hautateketea. Kwa nini? Wewe Bwana ni moto ulao. Haleluya.
Amen.
Yaani moto unakula moto.
Amina.
Moto unaliwa na moto, na dawa ya moto ni moto. Moto ni moto, lakini dawa ya moto moto mwanangu.
Amina. Amen.
Sema Yesu hakutakugarikisha moto hauta. Malizia hilo fungu.
Anasema uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Ndio. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Maana
Kwa nini? Kwa nini? Kwa maana.
mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Kwa nini? Mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
Nimetoa Misri
Nimetoa Misri kwa nini?
kwa ukombozi wako.
Yaani ni hivi, maadui anaweza kuwafanya kuwa watetezi wako.
Amen.
Misri kuwa ukombozi wako.
Amen.
Haijalishi watatengeneza mazingira ya kuangamiza kanisa la Mungu. Bwana ametangaza, haijalishi watakaposimama wachache, Bwana na injili itapigwa milele.
Amen.
Ninakutia moyo leo, Bwana ameahidi kutoa msaada mara tunapopata shida. Mathayo aliwahi kuelekeza, kumbuka nimwambie, aliwahi kusema nini? Mathayo 28, Yesu mstari wa 20. Malizia, nataka nimalizie ili tufanye kitu fulani hapa na nataka nifanye kitu fulani hapa namalizia. Karibu rafiki. Mathayo 28:20, soma.
28. Biblia inasema
Inasema nini?
na kuwafundisha
Bwana anatangaza kama tutajihusisha kweli, tutakwenda kujihusisha.
kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja
Kama tutafundisha kweli, ndio niliyoamuru ninyi, na tazameni, mimi niko pamoja na waimbaji wa matongo, mimi niko pamoja na wahubiri wa kambi hili, mimi niko pamoja na wainjilisti, mimi niko pamoja na nani siku zote za nini?
siku zote, siku zote, siku zote, hata ukamilifu wa dahari, wa dahari.
Hata ukamilifu wa nini? Haijalishi dunia itaharibika kama kiasi gani, lakini mtu mmoja akasema dunia hata kama inafananisha na mtu aliyemenya karanga, akachukua maganda akayatupa kule mbali, akayatupa jalalani, yakatupa jalalani, lakini tu baada ya mvua kunyesha utashangaa karanga zinachomoza. Baada ya mvua kunyesha, pale alipotupa takataka wanatoka waaminifu, zinatoka karanga pale zilizosalia. Hili ndio kanisa la Bwana.
Amen.
Petro kwanza 5:7.
Petro wa kwanza,
Huyo Mungu anafanyaje sasa hivi? Mungu ana biashara gani sasa hivi wapendwa?
Petro wa kwanza 5:7.
Mungu, ngoja nikwambie na kutia moyo mchana wa leo.
Petro,
Anasema nini Mungu?
waraka wa kwanza wa Petro 5:7, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote,
Ametangaza mchana wa leo wale watakao kwenda, mtwike fadhaa zenu zote, misiba yenu yote, shida zenu zote, magonjwa yenu yote, mafarakano yenu yote, changamoto zote.
kwa maana. Amen. Amina. Amina. Amina.
Kama ni shida ya ada, mtwikeni.
Amina.
Atafanyaje?
Kwa maana yeye
Kwa nini? Kwa maana, kwa nini? Kwa maana yeye hujishughulisha sana, hujihusisha sana mambo yenu, biashara zenu, wake wenu, watoto wenu, waume zenu, mashamba yenu, biashara zenu, mipango yenu, kanisa lenu, biashara zenu.
hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Bwana anatangaza mchana leo, anajishughulisha sana na afya zenu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hebu mshike jirani yako mwambie nakutia moyo. Hata kama umegonjeka unakutia moyo. Hata kama uliachwa, mimi nakutia moyo. Haleluya. Anajihusisha sana.
Amen.
Atamtuma malaika, atakuokoa. Ataleta ushindi na amani. Atafunga maadui wasikudhuru. Anajihusisha sana na familia zetu. Anajihusisha sana na watoto wetu.
Amen.
Anajihusisha sana tunapokuwa kazini mwake.
Amen.
Nani anasema Ngoja nikwambie jambo la pekee la mwisho ambalo nataka niseme, Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11, na ndipo nitakupatia kisa na tutamaliza.
Nyakati wa Kwanza
Nyakati wa Kwanza 16:11, Nyakati 11, na inasema nini?
16:11. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake.
Mtakeni Bwana. Wewe niwaambie watumishi wa Mungu, mtakeni Bwana na nguvu zake. Usimtake tu Bwana wakati wa shida peke yake, umtake Bwana.
Mtakeni Bwana.
Unapomtaka Bwana, taka na nguvu zake, utakwenda.
Amina.
Ukimtaka Bwana leo, taka na nguvu zake, zitakusaidia. Ukimtaka Bwana, taka na uwezo wake, utakusaidia.
Amina. Amen.
Ukimtaka Bwana, mtake Bwana pamoja na nguvu zake, uweza wake.
Amen. Amen.
Malizia.
Anasema utafuteni uso wake siku zote.
Ndio. Utafuteni uso wake siku zote. Bwana anatangaza mchana wa leo, tumtake Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila umeomba nguvu yake.
Amen.
Desmond Doss. Desmond Doss ni mwana jeshi na daktari katika kanisa la Waadventista Sabato wa karne nyingi zilizopita. Desmond Doss wakati wa vita ya pili ya dunia, Desmond Doss ni moja ya askari wasioshika silaha. Wakati lile jeshi la Wamarekani lilipopiga kambi Okinawa, ambapo limekuja pale, vita vimekuwa vikali, vita vimekuwa vikali, watu wameuawa, watu wameumizwa, watu wameteseka, watu kadhaa walikuwa wametekwa, wamebebwa, wamenaswa kwenye shimo, kwenye wavu mkali, zaidi ya watu 155. Desmond Doss alipozungumza akawazungukia, akagundua zaidi ya watu 155 wako mle. Alichokifanya Desmond Doss akasema, ninataka niombe kwa ajili hawa, lakini sihitaji tu kuomba, ninahitaji niwaokoe watu hawa. Ninafanyaje kuokoa? Akaanza kutupa kamba. Wao wakiwa mle ndani ya net wanadhani muda wowote tu huyu baba aombe sisi tuuawe. Desmond Doss akasema hapana, nitaanza kutoa mmoja baada ya mwingine. Wakati anaanza kuwatoa mmoja baada ya mwingine, wakiwa ni majeruhi wanawahudumia, anaita mmoja baada ya mwingine, anavuta mmoja baada ya mwingine, wakafika zaidi ya watu 75. Ndipo askari mmoja jemedari, na akamuita akamwambia, kapteni, wewe Desmond Doss unafanya nini hapo? Akamwambia, mimi nafanya biashara ya kuuta na kuokoa watu hawa ambao wamenaswa kwenye mtego, ambao wameumizwa vibaya. Mimi nahitaji niwaokoe, niwasaidie. Yule bwana akamwambia, okoa maisha yako, achana nao, twende. Akasema, give me little more time, give me a little more time, nipatie muda kidogo, angalau niita watu, niwatoe hawa watu. Wakamwacha. Desmond Doss alijeruhiwa, lakini akajikuta ameokoa zaidi ya watu 75. Alipookoa watu 75, na nataka niwaambie kwamba baada ya kuokoa watu wale, ndipo akaendelea akaishi, kanisa likatambua uwepo wake, likatambua huduma yake. Ngoja niwaambie, zaidi ya askari wale 75 waliokolewa na Desmond Doss, wakati wa uongozi na utawala wa rais mmoja anaitwa Truman wa Marekani, akaangalia mafaili na kuangalia, ndipo akaona jalada moja kubwa, akagundua yupo Mwadventista mmoja anaitwa Desmond Doss, non-combatant, mtu ambaye asiyepigana vita vya hivi, ni daktari mmoja missionary. Huyu ameokoa zaidi ya Wamarekani 75. Huyu ninahitaji nitambue, nimpatie tuzo ya heshima, nitambue huduma yake ya wokovu. Akafanya jambo la pekee rais wa Marekani Truman Alichokifanya ni kumuita mbele ya halaiki, kumuita mbele ya kutano. Desmond Doss anaitwa kijana shupavu, kijana Mwadventista, kijana aliyejihusisha kuokoa roho za watu, kijana aliyejitoa maisha yake yote, haijalishi alijeruhiwa. Desmond Doss akatembea kwa ujasiri, akatembea mbele za mfalme, anatembea mbele za Rais Truman. Akienda pale alipewa tuzo ya heshima kwa ajili ya wokovu wa maisha ya wa Marekani 75.
Amen.
Mungu ameahidi kutupatia tuzo wakati tutakapomaliza baada ya kazi kuisha. Na ndivyo Mungu anayetuita mchana wa leo. Mchana wa leo wangapi ambao wanasema Baba unisaidie, unisaidie Mungu wangu, hata kama nitaachwa, hata kama nitakutana majaribu, nitasimama imara, nitasimama imara, nitasimama imara, nitajihusisha kama Desmond Doss, nitajihusisha kama Daniel, nitajihusisha kama vijana wale watatu, nitajihusisha kwa biashara ya Yesu kupunguza idadi ya watu wanaopotea motoni na kuongeza idadi ya watu wanaenda mbinguni. Desmond Doss aliokoa 75. Je, wewe utaokoa ngapi? Kwa nini usisimame mchana wa leo? Simama mchana wa leo. Simama mchana wa leo. Simama mchana wa leo. Simama mchana wa leo. Umeenda gani nyumbani?